Jamii ya Washona nchini Kenya watapiga kura kwa mara ya kwanza katika uchaguzi mkuu utakaofanyika Agosti 9, 2022. Kundi la kwanza la jamii hii liliwasili Kenya kutoka Zimbabwe miaka 60 iliyopita na kupewa uraia mwaka 2020. Hatua hiyo imeibua furaha miongoni mwao, ambapo mmoja kati yao Oliver alizungumza na vyombo vya habari akisema hatua hiyo imeibua furaha miongoni mwao, ambapo Oliver Mugerera Ndoro ameiambia BBC kuwa amejiona kama amezaliwa upya nchini humo. Ametoa wito kwa Wakenya wote kujitokeza kupiga kura ili kuchagua kiongozi atakayeiongoza taifa hilo. Rais wa Kenya William Ruto amejikuta akijawa na hisia huku akitokwa na machozi wakati wa ibada ya kanisani iliyofanyika makao yake rasmi huko Karen mjini Nairobi. Katika video iliyonaswa tukio hilo jana limeonyesha Ruto anaonekana kujaribu kuzuia machozi wakati wa kikao cha ibada kilichoongozwa na Askofu Maki Kariuki kuiombea Kenya na uchaguzi ili ufanyike uchaguzi wa amani, huku Wakenya wakielekea kupiga kura wiki ijayo. Video hiyo imezua hisia tofauti mitandaoni. Baada ya ibada ya kanisani, Ruto alifanya mkutano wa kampeni katika kaunti ya Nyeri ili kupiga debe azimio yake ya urais. Hii si mara ya kwanza kwa Ruto kuonekana akitokwa na machozi hadharani. Mwaka 2013 Ruto aliangua kilio kanisani baada ya ushindi wake na Rais Kenyatta.